Fitness.
Mimi nitajitahidi kumweka katika ubora wake ule ule ambao yuko nao na uzidi zaidi ya ule. Kwa hiyo nategemea tutaenda kambi, baada ya kwenda kambi tutakuja tutafanya finishing hapa hapa Dar es Salaam, kisha tutamaliza na Watanzania wategemee kuona burudani nzuri sana kutoka kwa Mfaume ambaye ni nyota katika ngumi za Tanzania. Katika kuutunza huo ufalme ni hiyo sasa, hilo ni jukumu ni la kwangu mimi kumweka vizuri bondia kisaikolojia, kwanza ajitambue yeye ni king. Sasa kama yeye ndio ni king, ni mfalme, basi lazima atunze ule ufalme wake kwa kuweza kuwapiga watu kipigo kibaya sana. Na mimi nawaahidi mabondia wengine kwa wakae sawa, kwa sababu sasa hivi sitomtreni ila nitamtreni kwa ile hadhi ambayo yuko nayo ya kuwa king, na kweli azidi kuwa king. Kwa hiyo mimi nawaahidi mashabiki wote ambao leo walikuwepo tangu asubuhi saa 1 wako hapa, wategemee kuona kitu kizuri zaidi kinakuja kwa Mfaume. Mapambano mengine yatakuja kwa sababu kuna mapromota wengi wanataka kumwandalia mapambano. Kwa hiyo mapambano mengi watu wategemee. Na kama kuna uwezekano basi nasikia watakuja kumleta bondia mkubwa sana ambaye anatambulika sana duniani hapa kuja kucheza hapa hapa katika ardhi ya Tanzania na Mfaume.
Mfaume ametajwa sana kucheza pambano na Idi Pialali wa pembeni tu hapa na TikTok hii. Labda hili nalo pia unalizungumziaje coach?
Idi Pialali na Mfaume kweli mapromota wengi wametaka kuiandaa lakini inashindikana kutokana na uzito. Idi Pialali ana kilo 66, Mfaume ana kilo 69. Kwa hiyo jinsi ya kufikiana ndio inakuwa ngumu. Lakini wote ni mabondia wazuri. La kwanza, la pili wote ni mabondia zangu, ila mmoja tu sasa hivi katoka kidogo, Pialali hayupo, lakini wote ni mabondia wangu na wote ni wazuri. Kwa hiyo wote mimi nawazungumzia ni mabondia wazuri. Kwa hiyo siku kama ikitokea watacheza basi watacheza tu, kwa sababu ni mchezo sio vita.
Wewe kama kocha unalitaka pambano hilo?
Mimi sina pambano lolote ambalo silitaki, ila tu sheria na vigezo vifuatwe basi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.